Katika taaluma au katika sekta ya habari amekuwa ni kiungo muhimu katika sekta hiyo, pamoja na mambo mengi aliyofanya wakati wa uongozi wake. Alikuwa ni mahiri pia katika lugha, akizungumza na kuandika kwa ufasaha. Ndio maana pia hata kitabu chake cha My Life My Purpose kiliandikwa kwa ufasaha mkubwa. Hapa katika makazi ya Rais Mstaafu Benjamin William Mkapa, wageni mbalimbali wanaendelea kuwasili na tunakueleza kila anayewasili hapa ni nani, na baadaye akizungumza akitoa salamu za pole kwa familia ambayo wapo ndani ya jengo hili wakiwa na Mama Anna Mkapa ambaye ni mjane wa Mzee Benjamin William Mkapa. Naam, katika lango la kuingilia hapa kuna ugeni, ni ugeni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasili hapa muda huu kwa ajili ya kutoa salamu kwa familia. Anawasili akiwa na msafara wake na moja kwa moja anaelekea katika eneo maalum. Rais ameambatana na mkewe Mama Janeth Magufuli ambao wanaelekea katika meza maalum, wataweka saini kwenye kitabu cha maombolezo. Rais anasali kwanza, ikiwa ni ishara ya msalaba, anapiga kwenye picha ya Benjamin William Mkapa, picha kubwa ambayo imewekwa hapo ili waombolezaji wanapofika wanaweka saini na kuangalia picha ya kiongozi huyo. Rais Dr. John Magufuli katika uongozi wake wa awamu ya tano kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 hivi sasa, naye ameonyesha mfano. Amekuwa ni kiongozi wa mfano katika masuala mbalimbali ambayo mengine yalianzishwa na watangulizi wake, ameyaendeleza na kuyamudu vizuri, lakini pia hivi sasa huduma mbalimbali zinaendelea kuboreshwa nchini Tanzania. Jitihada hizi zinazofanyika ni mojawapo ya njia kuwaenzi watangulizi wake ambao walitamani kuona mambo mazuri yakifanyika nchini Tanzania. Katika sekta ya afya hivi sasa, sekta ya afya inaendelea kuboreshwa, huduma zikiwa zimeboreka kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya vijijini, huduma za afya zinapatikana. Ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya zinaendelea kufanyika na majengo mengi yamekwisha kamilika na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukizungumzia suala la afya, huduma ya mama na mtoto imeboreshwa kwa kiasi kikubwa na watu wanapata huduma hizo kwenye maeneo yao ambayo si mbali sana kama ilivyokuwa zamani. Mtu anaweza akatembea mpaka akaweza kujifungua akiwa njiani juu ya baiskeli, wanashindwa kumfikisha hospitali, lakini kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwenye suala la elimu, serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana katika hili na ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tayari Rais amekamilisha kuweka saini ya kitabu cha maombolezo na anaelekea ndani ambako atamsalimu mjane wa marehemu Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa. Anaingia ndani hapa katika makazi ya Mzee Mkapa, eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Katika upande wa pili wa eneo hili ni eneo la wazi ambako yanaendelea maombolezo.
Waombolezaji wanazungumza mambo mbalimbali ambayo Rais Mkapa amefanya wakati wa utawala wake au aliyasisitiza, wakimuombea mzee huyu apumzike kwa amani, Mwenyezi Mungu ampokee na kumpa pumziko la milele, kwa sababu lengo la maisha yake hapa duniani amekwisha litimiza.
Bwana akubariki.
Naam, katika upande wa wazi kwenye jukwaa la waombolezaji ni maombi kwa ajili ya kumwombea mzee Mkapa na kuifariji familia yake ili iweze kuwa vizuri. Waombolezaji hao wakiwa wanakamilisha maombi na kuelezea utaratibu mwingine.
Umoja wakati basi watu watakuwa huru. Baada ya hapo tutarudisha utaratibu kwa anayeongoza na kuratibu jambo hili.
Naam, waombolezaji wamekamilisha ibada fupi ambayo imefanyika jioni ya leo katika makazi haya ya familia ya Mkapa hapa Masaki jijini Dar es Salaam. Kubwa wanalolizungumza, wanalolisisitiza ni kusherehekea maisha ya kiongozi huyu na si kunung'unika, kwa sababu ndio kibinadamu unakuwa na masikitiko kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa, lakini mpendwa huyu ambaye ameondoka ni kwa namna gani ameacha alama. Mzee Mkapa ameacha alama muhimu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mzee ambaye amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika vipindi viwili tofauti katika utawala wa Nyerere na baadaye rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo alipikwa vizuri, amehudumu katika serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili na akaja naye na awamu yake ya tatu ambayo ameiongoza kwa mafanikio makubwa, akijipambanua kwa kuajiita mzee wa ukweli na uwazi, na alikuwa akizungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari. Kila inapofika mwisho wa mwezi anatoa hotuba ambazo zinaelezea mustakabali wa taifa la Tanzania na kusisitiza yapi yafanyike ili Tanzania isonge mbele zaidi. Msikilizaji na mtazamaji wa TBC, Rais Mkapa ndiye rais wa kwanza baada ya uchaguzi wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi hapa nchini Tanzania uliasisiwa rasmi mwaka 1992 na mwaka 1995 yeye ndiye alikuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na viongozi wengine ambao waligombea kwa wakati huo akiwemo Profesa Ibrahim Lipumba wa Chama cha Wananchi CUF, alikuwa pia Augustine Mrema wakati huo akiwa chama cha NCCR Mageuzi na wengineo wengi. Ulikuwa ni uchaguzi wenye mvuto kwa sababu kwa hapa Tanzania ndio ilikuwa mara ya kwanza kushuhudia viongozi wa vyama vingi wakichuana katika majukwaa ya kisiasa. Kwa hiyo mzee Mkapa alifanikiwa na walipata ushindi wa zaidi ya 60%. Ulikuwa ni ushindi wa uhakika. Hebu tusikilize kwaya kule ambayo inaburudisha katika eneo hili ya kusherehekea maisha ya mzee Benjamin William Mkapa.